Spika wa Bunge Job Ndugai amelazimika kutoa ufafanuzi kwa mara nyingine juu ya utaratibu unaotumika kwa wabunge wanaopaswa kutibiwa nje ya nchi, ikiwa ni pamoja na kupata kibali kutoka Wizara ya Afya, Rais au hospitali ya Muhimbili. Spika Ndugai ametoa ufafanuzi huo baada ya kuombwa mwongozo kuhusiana na matibabu ya mbunge wa Singida Mashariki Tundu Lissu ambaye anatibiwa Ubelgiji bila kugharamiwa fedha za matibabu na serikali.
Mbunge yoyote ambaye anatibiwa huko nje, na ni wengi, tumesema sisi huwa tuna tabia kutajataja majina, lakini mkitaka siku moja mimi nitakuja na orodha hata ya miaka 5 ya wabunge wote ambao wametibiwa nje. Wote hao kwa awamu hii wameenda kwa utaratibu huo, wote wana kibali cha Muhimbili, wana kibali cha Wizara ya Afya na wana kibali cha Mheshimiwa Rais. Vinginevyo cheki haiandikwi. Hasa Spika, naandikaje cheki kwa jambo hili la Mheshimiwa Tundu Lissu wakati utaratibu wake, Mheshimiwa Lema, wewe ukuwepo siku ile, wenzako walikuwepo. Walipoamua kwamba anapelekwa Nairobi walijua, na walioamua mambo hayo ni pande mbili. Aliyekuwepo akidai kwamba ni mwakilishi wa familia alikuwepo pale na mimi nikimuona, na walikuwepo viongozi wako wa kambi, Mheshimiwa kiongozi wa upinzani na Mheshimiwa Msigwa, ambao wote wawili ni wajumbe wa tume ya huduma za Bunge ambayo ndio inashughulikia matibabu ya wabunge, wote wawili. Uamuzi wa kwenda Nairobi ulikuwa ni uamuzi wa rufaa binafsi, na ndio maana nikasema kuna aina mbili, kuna aina ya umma na kuna aina ya pili sasa ya matibabu binafsi.